Bana, mambo vipi? Como estás? Comment ça va? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Zuberi Mkaraboko na kwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Lakini kubwa zaidi bwana ni pale kwenye klabu ya Yanga, mambo yako vipi? Taarifa ziko nyingi kweli kweli, huenda zinawashtua wana Yanga, lakini pia zinawafikirisha wana Yanga. Zuberi Mkaraboko ni miongoni mwa wachambuzi bora kweli kweli kwa kutokea, atakuwa na majibu mazuri na mengi juu ya hiki ambacho tumekiandaa. Lakini kabla sijapiga chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako? Fika kiwandani na shilingi 22,000 tu ujipatie bati original, bati nzuri, bati bora. Piga simu nambari ambayo inapita hapo chini ili mambo yawe mwake mwake. Zuberi Mkaraboko, uko vizuri?
Niko salama.
Taharuki imekuwa kubwa kweli kweli. Hata asubuhi nakupigia simu bwana, tuonane, nikakwambia kuna issue ya taharuki ambayo nataka ufafanuzi kwa nyinyi wakongwe. Isitoshe wewe bwana ni mheshimiwa diwani kwa kule Morogoro, tafsiri yake unaelewa mambo ya siasa yako vipi, lakini pia wewe ni mchambuzi, unaelewa pia mpira uko vipi, wewe pia ni mwalimu, unaelewa pia siasa na mambo mengine, kila kitu. Ndio maana nikasema nikufuate ili tuzungumze. Mheshimiwa, nataka tufahamu haya mambo ama taharuki zinazoendelea juu ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Mara wengine wameenda kuchukua fomu Kongwa, wengine engineer hafai, wengine ajiuzuru, wengine taharuki zimekuwa nyingi. Yote haya yanasababishwa na nini? Na wewe kama mkomavu, nini hasa ambacho unakiona na nini kinaendelea kwa sasa?
Engineer Hersi ni askari anayetaka kugeuzwa mfungwa Yanga.
Okay.
Unapokuwa na mafanikio unaongeza marafiki na maadui lakini pia kila tatizo linakuwa na chanzo.
kabisa, Very sure.
Lakini pia mafanikio huwa yanazalisha vita.
Yes.
Kiwa unaongeza maadui, ujue una kitu unakifanya watu huwa hawapendi.
Yeah, okay.
Una kitu unakifanya wengine wanakichukia. Una kitu unakifanya nafasi za watu. Hicho ni kitu ambacho kinaongeza mvutano mkubwa.
Okay.
Hersi ni mwananchi wa Kitanzania kama mwananchi mwingine yoyote.
Ndio.
Ana haki ya kushiriki siasa kama alivyokuwa mtu mwingine yoyote kupitia vyama vya siasa vina taratibu zake. Vyama vyetu vya siasa vina taratibu zake. Mimi mwenyewe nina chama changu, wewe unaweza kuwa na chama chako, vina taratibu zake.
Yeah.
Lakini taratibu yote ya chama iwe imekukubali ama imekuwa wakati wewe imekupumzisha, ni utaratibu wa kawaida tu kwenye vyama vya kisiasa, na sote tunaukubali na wala hakuna shida kwa sababu tumeingia kwa utashi na tunafahamu taratibu. Kinachoendelea sasa sio vita ya Hersi, ni vita ya mafanikio ya Yanga kupitia Hersi. Hersi anaichukua Yanga miaka 2016 mpaka 2021. Yanga haijawahi kuwa hata na kikombe cha kahawa. Yanga Africans mpaka kikombe cha jana chini ya Hersi ni kikombe cha 15. Ligi mara 4, Federations mara 5, Mapinduzi ukijumuisha kikombe cha 15 jana.
Okay.
Wapinzani wote wa Yanga ndani na nje ya nchi, mwenye kutengeneza haya ni Hersi na wale wenzake.
ndio
Leo Ghalib Said Mohamed GSM, uwekezaji wake Yanga Africans ni uwepo wa Hersi, ndio katengeneza utulivu na kile kinachoonekana, furaha za mashabiki wa Yanga Africans duniani kote, maana simu za mashabiki duniani kote ni uwepo wa Engineer Hersi. Kwa hiyo vita nyepesi kuwashambulia Yanga, watu wa Yanga wajengewe uwezo wa kumchukia Hersi ni rahisi, lakini yako maeneo ambayo lazima tuseme ukweli.
Ndio
kulitokea shida juzi. Mimi sisemi shida, ni kwa sababu tumetengeneza jamii ambayo tatizo linataka kugeuzwa msiba.
Yeah.
Na sio kila tatizo ni msiba. Ilitokea nafikiri shughuli ile ya harambee iliyoendeshwa na Chama cha Mapinduzi ya kimkakati tu ambayo wanamulika chama cha siasa. Kuna mambo yalisemwa pale. Sawa, kwenye mpira kama ileta controversy, Yanga Africans waliyatolea ufafanuzi. Itoshe kwamba kilichotokea na taharuki walikubali isiwe taharuki.
Yeah.
Lakini Hersi ni mwanasiasa. Hersi ni mwanasiasa. Si aligombea Kigamboni. Hersi ana maadui wa siasa. Na maadui wa mpira wanaitumia siasa. Hersi tarehe 12 wewe na mimi tulikuwepo pale Serena ambako kulikuwa na uzinduzi wa SportPesa.
SportPesa, yes.
Mimi sizungumzi sasa ya nyuma ya pazia. Hersi mimi rafiki yangu. Rafiki yangu, friend of mine. Rafiki yangu, hiyo tuiache.
Tulikuwa pale Serena, kaka yetu Maulid Kitenge akiwa MC kwenye kazi kubwa. Nilikuwa na kaka zangu akina Dominic Salamba.
Yes.
Wakubwa hawa, watu wa tasnia wakubwa hawa tunawataja, wakubwa kwenye mpira wa nchi.
Kabisa. Very sure, Yeah.
Rafiki zangu akina Justin Case na wengine waandishi wengi tu walikuwa pale. Kwenye tukio la Yanga Afrika lilikuwa media coverage kubwa. Alikuwepo naibu waziri pale, Hamis Mwinjuma mwana FA kaka yetu pia na watu wengine. Ilikuwa tukio la kinchi kubwa tu. Alikuwepo makamu wa rais wa TFF na naambiwa kuna uchaguzi, Athumani Nyamlani, wazee wetu wa mpira, watu wa mpira wa nchi hapa. Pale kuna tukio kubwa. Na Hersi alikuwepo pale tarehe 12, ambako tarehe 12 ndio fomu zinatolewa Kongwa. Hersi anatajwa amechukua fomu Kongwa, kitu ambacho mimi nasema hata kama angechukua ni haki yake ya kikatiba, wala si dhambi.
Okay.
Na mtu akikosa hapa akitafuta kule si dhambi.
Si mbaya.
Shida wa Afrika ukiwa na majukumu mawili mawili kwa sababu ya umasikini na kuto kujengwa kiushindani, wanaona wivu. Sisi tumejengwa vibaya sana.
Yeah.
Ukiwa na majukumu mawili mawili, wewe umejiandaa kiushindani.
Yes.
Labda huku mchambuzi, huku unashiriki siasa, kwa sababu umejijenga na hiyo hali unakubalika. Kwetu unakuwa adui.
Yeah.
Wakati watu wanataka watu wawe multipurpose ili waweze kugawanya uzoefu kwenye jamii.
Kabisa.
Leo ni MC Sisco.
Yes.
Uko na mimi hapa kama mwandishi wa habari. Mtu mwingine anataka kuona kuna MC akuone una tamaa, mbona unafanya kazi mbili? Sio kazi. Kuna wakati unatakiwa uitumikie jamii kwa nguvu tulizokuwa.
Ni kweli.
Miaka yote ya nyuma tuna watu ni maengineer wamekuja kuongeza mchango kwenye siasa.
Kabisa.
Kuna watu ni waandishi habari wanaongeza mchango kwenye siasa.
Kabisa.
Kuna watu ni wataalamu madaktari wanaongeza mchango kwenye siasa.
Kabisa.
Siasa ni kuiwajibikia jamii yote. Sasa kuchaguliwa kwako, kuto kuchaguliwa kwako kusigeuzwe wewe una utu wa madaraka. Binadamu kitu cha mwisho anachokitafuta ni kuongoza. Uongozi wa ofisini kwako ni wa kwako. Sasa haijawahi kuwa dhambi. Mbona tuna wafanya biashara wakubwa hapa, walishakuwa viongozi wakubwa katika nchi.
Kabisa.
Wafanya biashara washakuwa mawaziri, wafanya biashara washakuwa wabunge, wafanya biashara wengi, Mohamed Dewji ashakuwa mbunge.
Yes.
Na haimewahi kuleta shida.
Kina Rostam wabunge pia.
Lakini Rostam Aziz, Wengi wafanya biashara wako wakina Kishimba huko, wafanya biashara wakubwa kanda ya Ziwa.
Yeah.
Wakina mzee nani Toki kule Zanzibar, wafanya biashara kubwa kina Radha, wote wafanya biashara kubwa. Wako kina Abdulaziz Mohamed Aboud, wafanya biashara kubwa. Sasa siasa ni haki ya mtu yoyote. Nje ya shughuli zako lazima uwe na shughuli za kufanya, na ndio maana viongozi wale wanajaza fomu za maadili ya umma. Unafanya kazi gani? Ukisema una kazi utawachanganya watu. Una kazi? Si una kazi, si hujajitosheleza.
Utakuja kuwa mwizi sababu una kazi.
Kwa mfano nakupa mfano labda diwani. Diwani anapewa posho, apewi mshahara. Sasa una kazi, utakuwa kiongozi. Wewe unaamka asubuhi kuna video ya kahawa. Ndio kuta diwani yuko zamana polisi kwa watu, apewe shilingi 10 ajifika mtetea mtu. Wewe wakili. Nini nataka kusema?
Ndio.
Nachotaka kusema kwamba sio kila mgogoro una mgogoro. Kila mgogoro una mkakati wake.
Yes.
Hersi, mafanikio ya Yanga ndio shabaha pekee. Ukitaka kuidondosha Yanga mshambulia Hersi. Na bahati mbaya mashabiki wa Yanga wanadhani ukimshambulia Hersi usalama kwa timu yao. Lakini hawa hawa ndio waliomba dua. Unajua wakati Chama cha Mapinduzi kamkata Hersi na Arafat, mashabiki wa Yanga wengi walikuwa hawataki viongozi wao waingie kwenye siasa.
Yeah.
Ile wameumia Hersi tu na Arafat. Lakini mashabiki wa Yanga walifurahi, wanataka viongozi wao wawatumikie. Sasa leo wanaposhambulia viongozi wao, sio kwamba wanataka viongozi wao wawachukie. Vita ya Hersi ya kisiasa, wanataka wana Yanga wamchukie. Ndio maana utasikia wanaoandika wengi ni wale wale tu, ajiuzuru ili pavurugike pale, nguvu yao ipotee. Lakini nahisi wana Yanga wameanza kushtuka.
Wameshtuka.
Vita ya Yanga dhidi ya Hersi, wanataka Yanga wamchukie Hersi naye wamshambulie wajibu. Kwa mfano juzi watu wanachoma jezi, wewe una gani kama ni mashabiki wa Yanga?
Ni ngumu.
Kuna mtu kakwambia ni tawi gani tumechoma jezi?
Ni ngumu.
Sababu shabiki wa Yanga wanatambulika kwenye matawi.
Yes.
Mashabiki wa Yanga Wanatambulika kwenye kadi.
wanatambulika pia kwenye kadi. Kabisa.
Ndio maeneo yao.
Very sure.
Sasa mtu anakuonyesha jezi mtandaoni anachoma watawi gani? Na ni mwanachama namba ngapi? Ili tuone kweli wamekasirika. Nini mbarakisho wanakitengeneza?
Yeah.
Wanatengeneza gogoro ambalo lizalishe mgogoro ili kutoka kwenye msimamo.
Ndio.
Timu hii imejengwa kimkakati mno.
Okay.
Ina viongozi madhubuti wametulia ambao ndio wamewafikisha hapa chini ya huyo huyo Hersi, wakimtumia mwamvuli wao mkubwa Ghalib Said Mohamed GSM.
Ndio.
Na wakiwa na viongozi wao wakubwa nyuma na utulivu ambao wako nao vijana wale wakina Ngai, wakina Alex wale wakina Ngai, watu wale wakina Ngai wale Wapo wakina Arafat Haji makamu, timu hiyo Young Africans pale nyuma wakina Munir na wapo pale wana watoto fulani pale wako na kile Engineer Imba, watu wakina Mustafa Imba, ndio watu Young Africans yao.
kabisa. kabisa kabisa,
Wana timu ya vijana wao, unaona wakina mwalimu wale nani wote wana ushauri na klabu yao, ndio klabu yao. Haya, wako na mwenyekiti Sheikh Ali juzi kaoa mdogo wangu, nampa kongole Ali kaoa.
Ali, yes. Ali Shabani Kamwe.
Siku hizi tumpigie simu usiku kaoa.
Kuna kipindi Ali Kamwe bwana Alikuwa yeye Alikuwa kwanza anazingua watu walioa.
mdogo wangu kaoa. Mungu amjalie kwenye ndoa.
Hali.
Lakini sasa hivi nimeona juzi kakiri.
Hamna kumpigia simu.
Na sasa hivi kaamua, sikaingia kwenye chama.
Mwenyezi Mungu amjalie na ndoa yake ya heri. Unajua ndugu yako akioa, so miongoni mwa kuombea na heri ndugu yako akioa. Tunamwombea heri ndugu yangu kaoa. Mwenyezi Mungu amjalie katika ndoa yake na maisha salama na shemeji yetu.
Ndio.
Mdogo wangu. Haya ndio watu wa Yanga Africa.
Sawa. Ndio. Zuberi Mkalaboko, tumezungumza mengi na mazuri kweli kweli hapo kwenye klabu ya Young Africans, namna ambavyo mambo yanakwenda na jinsi ambavyo mtazamo wako kwenye hili jambo ambalo watu wengi wamezua taharuki kubwa kweli kweli. Lakini huu ni mtego kama walivyosema kwamba Young Africans wanaingizwa kwenye mtego, wamchukie Engineer Hersi Said, labda pia hata kumjaza Hersi aone kwamba na mimi nakosa watu, kwa nini Young Africans wananigeuka, labda ang'atuke ili Yanga wapate changamoto mbili tatu. Unafikiri huu mtego utakwenda kufanikiwa kwa namna gani na nini hasa kifanyike labda kutokomeza na kukwamisha hii mtego ili baadaye wana Yanga wasije kujutia na waendelee pia kuenjoy hiki ambacho wanaenjoy kwa sasa?
Yanga waangalie klabu yao iko wapi.
Okay.
Bingwa mtetezi kachukua kikombe jana.
kabisa, Very sure.
Sio mafanikio ya mpira.
Very sure.
Kwa leo waanze kugombana kwenye mafanikio.
Ni ngumu.
Wasigeuzwe watoto wakati ni watu wazima. Yanga vita ya Hersi wasigeuze watoto wakati Watu wazima.
watu ni watu wazima.
Hii vita watu wazima watakugeuza watoto. Hapa ni vita hii ya Hersi sio ndogo.
Yeah.
Vita ya Hersi sio Yanga peke yake.
Kabisa.
Watu wanamchukia mpaka GSM, wanataka wamvuruge Hersi, wamtibue GSM, waiachie timu ili waanze unyonge tena. Sababu utulivu wa GSM ni kwa sababu ya Engineer Hersi.
Okay.
Si kijana wake, kwani hamjui? Hersi wanampenda Yanga Africa, sio ufanisi wake. Hersi ni miongoni mwa vijana ambao wana maarifa mno katika nchi. Kwenye football. Sisi tumepata mwenyekiti wa kwanza wa vilabu Afrika kwa Hersi.
Yeah.
Acha mambo hayo hayo mengine. Unajua wakati mwingine furaha hii ya mpira ya Simba na Yanga, hii nguvu tunaiona Simba wanaitumia kurudi kwenye mstari, ina faida kwa nchi. Kwa sababu na wao nguvu wanaotumia hivi vilabu vyote ndio vinapanda.
Yeah.
Simba nguvu wanaitumia wanaumiza kichwa ni kwa sababu kuna mtu mbeba maono kapenya katikati. Kwa hiyo hapa maana yake vita wanaoifanya Simba katika kushindana na Yanga ni ina faida kwa mpira wa nchi.
Okay.
Sasa mkitaka kuidhoofisha timu moja, mwe wanyonge kama kipindi kile Yanga wanatembeza bakuli Simba bingwa mara 4. Ndio mpira gani?
Ni changamoto.
Mpira gani?
Ni changamoto.
Sasa leo una watu wanaweka fedha kwenye mpira tulikuwa tunalia, baada ya mnageuka msema udhamini. Basi wamedhamini timu zote. Mimi nadhani mashabiki wa Yanga wana akili.
Yeah.
Wana Yanga wana akili.
Kabisa.
Makosa yakitokea mkirekebisha mnaondoka.
Ndio.
Siasa ni maisha yetu kila siku.
Very sure.
Hata mimi ukigusa siasa zangu maisha yangu nakuwa mkorofi.
Very sure.
Mtu ana chama chake anachokipenda, anachokipigania.
Yes.
Ni kweli kulitokea dosari na kikaweka sawa. Wanaosambaza hii dosari ni maadui wao wa siku zote. Wewe fuatilia, wanaosambaza dosari ya Hersi ni maadui wao wa Wala yani unajua adui yako akizungumza baya lako ushangai.
siku zote. Yeah.
Ila nyinyi wenyewe mkizungumza baya yenu mshangai. Na ndio maana nikawauliza, kuna mtu wa Yanga akajiuliza aliyechoma zile jezi ni mwanachama wa tawi gani na kadi namba ngapi? Jezi zinauzwa mitaani. Tena mpaka jezi feki zipo.
Kabisa.
Sasa unajuaje kama yule ni mwanachama wa tawi gani? Angesema bwana sisi wanachama wa tawi fulani tuko Morogoro, tawi fulani tumechoma jezi. Hajatoka hata mtu mmoja sasa. Unaona tu jezi inachomwa mtandaoni. Kwa sababu walikuwa wanafanyaje? Wanatengeneza hasira. Unajua njia nyepesi ya kumsaidia masikini.
Yeah.
Masikini unajua ana hasira.
Ni kweli.
Masikini tuna hasira.
Kabisa.
Hasira zetu za kwanza kutokuwa na mafanikio. Hasira za pili wivu.
Wivu.
Sasa mtu anachokifanya anatafuta wanyonge kuwapandisha hasira mgombani. Na ndio maana watu makini wanajaribu kuwapa watu taarifa sahihi. Mimi nakiri tu kwamba siasa ina nafasi yake, isitumike siasa kuvivuruga hivi vilabu. Kwanza ukumbuke kuna wanasiasa ambao hawapendi michezo, wanashambulia mpaka hivi vilabu vifungwe.
Very sure. Yeah, kabisa.
Wewe kama mwanasiasa anasema nataka timu fulani fulani sio tudili na siasa. Nchi gani inadili na siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Ni ngumu.
Ngumu. Juzi Elon Musk kamchangia Donald Trump na chama cha Republican dola milioni 15. Dola milioni Piga mahesabu, dola milioni 15 shilingi ngapi?
15. Ni fedha nyingi.
Gharibu amechangia shilingi ngapi pale CCM?
Bilioni 10.
Unamkatazaje? Si interest kama yeye ni mwanachama cha chama?
Yeah.
Sawa, ile shida ya Yanga kuchangia kimpira ina changamoto zake. Lakini wametolea ufafanuzi.
Yeah.
Kwamba jamani tulikuwa tumetarget hiki bila kujalisha. Kwanza kukosea, ukikosea maana yake urekebishe.
Ndio.
Sasa mtu hata akirekebisha anataka kumrudisha kwenye kosa. Hamna, ndio ile ile hamna, wewe sio muungwana bwana. Mtu akikosea maana yake urekebishe. Sio amekosea, wamerekebisha. Sasa unaishi kwenye kosa. Hamna. Yaani ndio kamaliza kwa hivyo hata mahakamani ufungwa na utetezi. Unafungwa na unajitetea.
Kabisa.
Asili yake kwamba kujitetea kuko pale pale. Ukikosea si unarekebisha. Wamekosea wamerekebisha. Nyewe mnabaki na kosa. Hamna bwana, hamna. Tutume barua FIFA. Watu wana roho mbaya nchi. Watu wana roho mbaya nchi.
Mambo ni mazito ujue.
Mambo ni mazito kweli kweli.
Tutakuwa na roho mbaya.
Bana, mimi napita kwenye maneno ya Zuberi Super Mkalaboko, umepata kusikia namna ambavyo anasema muungwana, muungwana ndio anasisitiza hapo, na mimi nakuongezea ni kwamba muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama, ndicho ambacho amekifanya Young Africans kwa kile ambacho aliona kinafaa kutolea ufafanuzi kwa mashabiki, wanachama na wapenda soka wote ambao wanafuatilia klabu yao. Wakati tunaanza tuliwapa nguvu kubwa mno Bat Quality, kampuni bora ya Kitanzania, lakini pia tunawapa nguvu kubwa mno Banco kwa maana ya Unoplus Tanzania Limited, mabingwa wa kuzalisha magodoro Tanzania. Wanayo magodoro mengi kweli kweli ambayo yanapatikana kwa ubora na ujazo mzuri, density mpaka 32. Lakini nyakati hizi pia iko taarifa njema ambayo nakupatia. Mimi ambaye nazungumza hapa naitwa Nicholas John ama Cisco, ni MC ambaye naweza pia nikakufaa kwenye jambo lako na kwenye sherehe yako, na nikafanya jambo likawa jambo zuri kweli kweli. Unahitaji MC, unahitaji mziki, vyote vinapatikana. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.